Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nitakavyoshuka pale hamtoka muamini. Eh?
Hiyo ndo tunaitaka hiyo.
Hiyo sasa.
Hiyo Konde Boy.
Naingia na guta tu.
Eh? Global, global, global.
Suma.
Mechi kwanza zimezimwa.
Upo chini hapa. Upo chini.
Chumbani.
Au unaondoka?
Nipo.
Upo.
Eh.
Na Harmonize Konde Boy, moja kati ya vitu ambavyo amezungumzia ni ile show yake ambayo ataifanya siku ya Mwananchi kesho kutwa pale katika dimba la Mkapa Stadium. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Harmonize hapa ametoka kuvizungumzia sasa hivi, lakini ukumbuke kwamba Harmonize ni mtu wa surprise nyingi sana, huwa anapokuwaga kwenye show vitu kama hivi. Ukumbuke pale Tandahimba aliweza kuingia na winchi, lakini pale Tanganyika Packers aliingia na gari stejini. Kwa hiyo tutegemee nini kitu ambacho kitatokea pale kwa Mkapa siku ya Mwananchi? Surprise nyingi sana ambazo jamaa huwa anazifanyaga. Labda amedokeza hapa kidogo kama ataingia na guta. Inaweza ikawa hivyo kweli, tukaona Harmonize Konde Boy akiingia na guta ama nini, ama kuna kitu gani ambacho Harmonize atakifanya siku ya Mwananchi hapo katika uwanja wa Taifa. Huu ndio Konde Boy, au sio? Kwa hiyo tunajua kwamba moja kati ya wasanii ambao wanatazamwa sana kwa jicho la mbali sana ni Harmonize Konde Boy. Watu wanamtazama sana na wanaamini kwamba kuna vingi sana vikubwa ambavyo vitatokea kutoka kwake kutokana na uwezo wake, lakini pia vile ambavyo watu wengi wanamkubali kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, na ndio maana pia mpaka sasa hivi dili nyingi sana anazidi kukusanya, yani dili nyingi sana zinakuja kwa upande wake. Kwa hiyo ni kitu fulani poa. Kwa hiyo tutegemee vitu vikubwa sana, maajabu mengi sana ambayo yatafanyika, au sio? Huyo ndio Konde Boy for everybody, anakwambia yeye ataingia na guta. Ataingia na guta pale Taifa. Wananchi wategemee mambo makubwa kutoka kwa Konde Boy, kwa sababu ni moja kati ya msanii ambaye anakubalika sana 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 na watu wengi sana wanaamini kile kitu ambacho anakifanya. Lakini chengine kuhusu Harmonize, ana nyimbo ambayo ameitungia Yanga ambayo atakuja kuperform nayo pia. Kwa hiyo pia ni moja kati ya kitu special ambacho watu wataenjoy. Kama unavyojua Harmonize anapokuwa sehemu basi ile noma inakuwa noma zaidi. Kwa hiyo zidi kufuatilia upate update nyingi zaidi. Asante.
Good morning, everyone. A very warm welcome to the press corps, ladies and gentlemen. My name is Nitin Mehta. I am the Group General Manager for Sayona Drinks. Let me introduce my other guests on the panel. We have Mr. Harmonize, whom everyone is aware of. We have Mr. Jembe, who is the manager of the team. We have also Beauty, who is part of the management team and the manager. We have on my right-hand side Mr. Veer, who is the director in Sayona Drinks. And we also have Mr. Emmanuel Laswai, who is the head of sales for Sayona Drinks. A very warm welcome once again to all of you from Sayona Drinks and White Sands Hotel, which is also a part of the Motisun Group. We are all gathered here today to announce the next phase of the Twist, Deposit Twist launch. As you're well aware that the last time when we met, we had Mr. Harmonize, who became our brand ambassador and has worked very closely with Twist in promoting Twist and making it a very successful brand. He has been instrumental, actually, in the resurgence of Sayona Twist today in the marketplace. Today is the second phase of this long journey which we have planned out, and you will also be revealed a new surprise from Mr. Harmonize. But before we go ahead, I would like, and I'll hand over the mic to Mr. Emmanuel Laswai, to actually give a brief to all of you on how Twist has progressed in the last few months. Thank you.
Okay, asante sana mabibi na mabwana. Kwanza tuchukue nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kufika mahali hapa kuja kujumuika nasi tunapokwenda kuwaelezea ile jambo ambalo tumependa kuwaelezea na pengine kuhakikisha Watanzania wote. Kwa kipindi cha miezi 8 iliyopita tumekuwa tukifanya kazi pamoja na balozi wetu Mr. Harmonize, na kwa mafanikio makubwa tumeweza kugusa maisha ya Watanzania wengi hasa kwa kupitia vinywaji vyetu vya Sayona Twist na zaidi kibiashara kwa kuweza kuwafanya watu wengi basi wavutiwe kufanya biashara pamoja nasi. Labda kwa ufupi tu kabla sijarudisha mic kwa Mr. Nitin na Harmonize kuelezea jambo ambalo tumewaitia mahali hapa, ningependa labda niwape kwa ufupi kabisa kwamba tulivyoanza na Harmonize ni kwa kiasi gani tumeweza kukua kibiashara, lakini pia kugusa maisha ya watu wengi. Tunavyofahamu ni kijana ambaye amegusa maisha ya watu wengi, amekuwa ni mfano kwa vijana, lakini pia kwa jamii ya Kitanzania. Kwa mimi naamini kabisa kwamba hakufanya makosa kuingia naye kuwa balozi wa bidhaa zetu za Sayona Twist. Lakini kingine ambacho kwetu ni hatua kubwa ya kibiashara ni baada ya kuweza kusajili wateja wapya wa jumla zaidi ya wateja 700 Tanzania nzima. Leo hii tukizungumza Sayona Twist kuanzia kule Masasi, tukifika hadi kule Musoma, tukienda Kigoma, tukifika Bukoba, tukifika Morogoro, Kahama, Tabora, Sumbawanga, tukirudi hapa Dar es Salaam na wilaya zake zote, tunaamini kabisa kwamba vinywaji vya Sayona vimeweza kufanya nini? Kupatikana. Kwa hiyo sisi hii ni hatua kubwa ya ukuaji katika soko, lakini katika ushindani. Na kingine ni kwa namna gani tumeweza kugusa maisha ya watu. Nimesema zaidi ya wafanyabiashara 700 tumewasajili. Hawa ni wafanyabiashara ambao walikuwa hawauzi bidhaa za Sayona Twist, lakini leo hii wameamua kuungana na sisi kwa sababu ya matangazo tuliyofanya, lakini pia ni kwa namna gani tumegusa maisha ya Watanzania wote. Kwa hiyo nipende kabisa kuwakaribisha wafanyabiashara wengine, pengine tutakwenda kuzindua awamu ya pili mikoa yote ya Tanzania, vijiji vyote na maduka yote, kwamba hizi bidhaa zinapatikana na zinauliziwa sana. Kwa hiyo ni fursa ya kibiashara kwa wafanyabiashara, lakini pia ni fursa kwa Watanzania kuweza kuingia kwenye mzunguko wa biashara ya vinywaji vya Sayona Twist. Kama alivyoelezea General Manager Mr. Nitin, ni kwamba leo hii tunakwenda kuzindua muonekano mpya wa chupa za Sayona Twist, na labda kabla hatujamkabidhi mic Mr. Harmonize kuweza kutuelezea jambo hili, pengine waandishi wa habari nitawapa fursa labda sasa ya kuweza kuona jambo hilo kwamba kwenye chupa zetu za Sayona Twist zilizoko mahali hapa zina picha ya Harmonize. Kwa hiyo ni fursa ya watu wengi kufanya nini? Kujumuika pamoja nasi katika biashara hii, na tunakwenda kufanya kwa makusudi kwa sababu tunataka tuboreshe.
Kwamba tunapopata mrejesho kutoka sokoni, kutoka kwa wateja wetu, tunaboresha na kuwapa kile ambacho wanatamani kukipata. Kwa hiyo nitaomba basi niweze kurudisha mic kwa Mr. Harmonize, atatuelezea jambo hili ambalo tumelifanya siku hii ya leo, na pengine basi wote kwa pamoja baada ya hapa tusherekee kwa kutumia bidhaa za Sayona Twist. Asanteni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.